Ya watu watano ambao wanadaiwa kuuliwa nyumbani kwao Karura, eneo la Kiambaa, tarehe 5 Januari mwaka 2025, wametoa wito kwa Jaji Mkuu Martha Koome kuipa kipaumbele kesi hiyo ya mauaji ambayo wanadai imekuwa ikihairishwa tangu mwaka 2021. Lawrence Simon Warunge, kifungua mimba wa wanandoa hao waliouliwa, ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji hayo na alitoa ushahidi tarehe 15 Aprili mwaka 2021 akikana mashtaka ya kutekeleza mauaji hayo matano.
Miaka 3 baada ya mauaji ya kinyama ya watu watano wa familia moja akiwemo mfanyakazi na yanayodaiwa kutekelezwa na jamaa wa familia hiyo, familia ya jamaa wanne waliofikwa na mauti katika kitendo hicho cha tarehe 5 Januari mwaka 2021 sasa imeelezea kufedheheshwa kwao na muda mrefu ambao kesi hiyo imechukua.
From the onset, we placed our trust in the judicial system to bring the perpetrator to justice swiftly. However, the numerous adjustments, procedural complications and delays in the legal proceedings have eroded our confidence in the system. We are unable as a family to find closure and move forward with our lives.
Mauaji hayo ya watu watano yanadaiwa kutekelezwa na kifungua mimba wa wanandoa waliouawa miongoni mwa watu wengine watatu. Waliouawa ni pamoja na Nicholas Njoroge Warunge, babake mshukiwa mkuu Lawrence Simon Warunge, Ann Wanjiku, mamake mshukiwa mkuu Lawrence Simon Warunge, Christian Njenga, kaka ya mshukiwa mkuu Lawrence Simon Warunge, Maxwell Njenga, binamuye mshukiwa mkuu, pamoja na James Kinyanjui Wamba ambaye alikuwa ni mfanyakazi katika boma hilo. Aidha, tarehe 15 Aprili mwaka 2021, Lawrence Warunge alipofikishwa mahakamani alikana kutekeleza mauaji hayo matano.
There's only one suspect, one accused person, and that is Lawrence Warunge at the moment. Yes, he is in remand.
Familia hii sasa inamtaka Jaji Mkuu Martha Koome pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuingilia kati kuhakikisha kesi hiyo imesikilizwa na uamuzi kutolewa, kwani kuhairishwa huko kumekuwa kukiwaathiri wanafamilia wasijue ni kipi kilitendeka.
The inordinate delay has caused the family a lot of anguish, and they are now beginning to question whether the judiciary as a system is truly working.
Katika uchunguzi wa polisi wa awali, Warunge aliandikisha taarifa kwa polisi akikiri kwamba alitekeleza mauaji hayo yaliyowatamausha wengi akiwa peke yake. Kulingana na mshukiwa, alipata motisha wa kuwaua wazazi wake baada ya kutizama filamu ya Killing Eve, pamoja na kuwa hakuwa na uhusiano mzuri na wazazi wake. Warunge alisema alipanga mauaji hayo kwa zaidi ya miezi 3 na alitaka kuiangamiza familia yake yote, lakini dada zake wawili waliponea kifo kwa sababu walikuwa wamerejea shuleni. Andrine Kilemi, TV47.